Jambo mpenzi mtazamaji wa MWK TV, nikiwa na maana Mwana Wekaya TV. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Kwa mara ya kwanza jiji la Uvira limeshuhudia bonge la press conference kutoka kwa lebo mpya kabisa ambayo inajulikana kwa jina la AMPM lebo, ikiwa chini ya usimamizi wa msanii nguli wa industry ya muziki hapa mjini Uvira ambaye ni Professor Mairo. Kwa mara ya kwanza amepata nafasi ya kushare na watangazaji tofauti tofauti wa mjini Uvira, hususan wale ambao wanahusika na issue zima za entertainment. Professor Mairo aliweza kuitambulisha lebo yake mpya hiyo ambayo inaendelea kwa jina la AMPM lebo, na vile vile akapata vile nafasi ya kumtambulisha msanii mpya ambaye anajulikana kwa jina la Baba J. Mastori yalikuwa mengi sana, basi nisikuchoshe, endelea kushuhudia issue nzima ilivyokuwa hapa, Professor Mairo na msanii wake mpya ambaye ni Baba J, wote wakiwa ndani ya lebo mpya AMPM lebo.
Sawa, mjambo ku watu yote. Na tunasema kwanza asante kwa muda mlijitolea kufika hapa. Tulianza MP na retard vinafikaka programu iko vile. Nadhani mie wananitaga Eloge jina baba, lakini wengi wananifahamu kama vile DMS. Na nipo kwenye mambo mengi, lakini leo nimesimama hapa kama vile AMP Label, nimekuja kuwakilisha manager wa hii lebo ambao ni Bulambo Yaya. Na vile vile nadhani tumealika media Uvira, pako media za mingi, hatungeweza kuzialika zote, lakini tulikamata ile minimum yenye tuliweza, ndio maana tumevalika hapa. Nadhani ba mingi wako pako wenye bakukea walituambia peut-être masababu ilituma basifiki. Bo objectif yetu ya sie kufanya hii press ni kutaka kutambulisha kwanza lebo. Nadhani Mairo watu wengi wanamuyua mu carrière ya muziki, ashakawia sana mu muziki. Bo mie kama mie tuko na siku za kidogo sana depuis tuanze kutumika na Mairo. Nadhani tuko umona 4 mois au 5 mois tuko natumika na Mairo. Na kwa watu wenye wanafuatilia sana vya muziki, j'espère muko naona mpeka changement ku Mairo par rapport ya gisi alikuwa iko zamani. Ni msanii mwanafanya mieme, tuko tunataka kuboresha pale kwa alikuwa nakosea, na ndio objectif yenye tupo nayo. Na leo tulikuya kupresenter label. Bamingi wanakuwa na tu Mairo anafanya muziki, lakini hawayo nyuma mafanikio ya Mairo kama kuko kitu gani. J'espère yeye ni mlengo rasmi sana na anaweza pana plus ya madetail par rapport à hii journée yenye tuko hako leo. Tunawapatia bwana chef parole.
Okay, asante. Habari zenu tena ndugu zangu. Ya, kama gisi ulivyosikia, mimi ni Professor Mairo, ni CEO wa AMPM Label. Nafikiria siku zilizopita nilikuwa bado sijawa CEO, lakini hivi mnavyoniona hapa, mimi ni CEO wa lebo mnayoiona hapa, AMPM Label. Kwa kitu ambacho kilichotufanya sisi tuwaite hapa, nafikiria mengi kubwa ameongea hapa, lakini pia nikiongezea kidogo, ni hivyo kuwatambulisha, kuwaonesha wazi kitu ambacho tunachokifanya na kuonesha kabisa kama mimi Professor Mairo sasa hivi sio tena Professor Mairo peke yangu kivile, ila mimi sasa hivi nina watu au nina vitu ambavyo naviviongoza, lakini hivyo vitu pia vinasimamiwa na hiki mnachokiona hapa, mambo kama haya. Kwa hiyo AMPM Label ni lebo ambayo inaongozewa na watu watatu kama jinsi nilivyowaambia. Kuna Yaya Bulamba Fango, kuna meneja Alakia Ese, pia kuna Diebo Ere. Kwa hao ndo watu ambao wanaifanya hii iko hapa hivi. Lakini pia baada ya kumaliza kuwatambulisha hivyo vitu, lakini pia naweza taka niwaambie AMPM Label inamaanisha kitu gani. Naweza taka mjue nini AMPM Label, tulitaka nini kifupi. Hii AMPM Label, hapa kuna AMPM. Maanake tunataka tuoneshe ni lebo ambayo inatumika asubuhi na magharibi. Hapa kuna AM ni asubuhi, PM magharibi. Nafikiria mkiangalia taka Waingereza wataelewa nataka maanisha kitu gani. Ukiangalia kwenye masaa bwana, tukutanane maasubuhi bwana, utakuta anaandika pale PM. Kwa hiyo vitu kama hivyo majioni hizo.
Asubuhi unakuta anaandika AM. Kwa hiyo kifupi tulitaka tuoneshe kama sisi ni watu ambao hatuna muda, tunatumika muda wote. Ya mambo kama hayo. Lakini pia hapa naona kuna mtu hapa pembeni yangu. Kuna mtu huyu kijana anaitwa Baba J. Ni kijana ambaye nafikiria Uvira wengi hawamfahamu, ndio hivi sasa mnamuona. Ni kijana ambaye tunamuingiza rasmi kabisa kwenye, sababu AMPM label ina vitu vingi sana ambavyo inasimamia. Mara kuna hii, kuna inahusika na huku hiki hiki vitu kama vile. Lakini katika masuala ya muziki huyu hapa kijana ambaye ni Baba J, ndo kijana kabisa ambaye tumemuingiza rasmi kabisa kwenye masuala ya muziki. Kwa hiyo naweza omba mashabiki mumpokee vizuri, na kijana yuko vizuri. Yuko vizuri kabisa. Nafikiria muda si mrefu watu wataanza ona mawe yake na watu watajua kwa nini tumeanza na yeye.
Bwana, muda wa maswali ukawa umefika. Kama unavyojua watangazaji wakipewa nafasi ya maswali ni sawa na vichaa kupewa rungu. Sawa Profesa Mairo, tunakujua mwanetu ni msanii mkubwa, lakini una experience gani ya kutosha mpaka ukaamua kuja na kitu kama lebo, ambako sasa hivi mjini tunaambiwa kuwa hakuna lebo? Kuna makundi ambayo yanajipa jina la lebo, lakini ukienda kuangalia ufanyakazi wake sio kwenye hadhi ya kuitwa lebo. Kwa upande wako wewe, ni kitu gani ambacho unakuja nacho cha tofauti ambacho unaweza ukatuaminisha kwamba hii lebo yako itakuwa na mchango kwenye industry ambako sasa hivi umeamua kuja kumtambulisha mpaka msanii mpya?
Okay. Vizuri sana. Kwanza kabisa kama mmenisikia vizuri, nimewaambia kama hiki ni kitu ambacho kinasimamiwa na watu watatu huko nyuma ambao nimewataja hapo. Kuna Yaya Bulambo, Alakia Ese, pia Jeboere. Kwa mpaka tuamue kufanya hiki kitu, nafikiria mimi sikukaa tu mimi Professor Mairo tu nikakaa tu na moja kwa moja tu nikaja kusema eti nataka nifanye hiki. Hapana, ni kitu ambacho tulikaa chini. Baada ya kukaa chini tukaona tufanye kitu gani. Lakini pia ukiangalia kwa nini tunafanya hiki, ni kitu ambacho tunataka tusaidie vijana mambo kama yale. Tusaidie vijana. Professor Mairo sio mimi tu ambaye nafanya kazi hapa, sio mimi tu ambaye naimba vizuri hapa. Kuna wengine ambao wako hapo mitaani wanaimba, ukisikia anavyoimba wanasema da, huyu kijana mbona mambo kama hayo. Kwa kufuatana na hayo ndio maana tukaona hapana, acha tuanzishe hichi kitu kitasaidia baadhi ya vipaji fulani ambavyo labda ndio hivyo tena, kitasaidia kuwatoa hapa kuleta hapa. Lakini sio tu hicho tu, kuna vingine ambavyo labda siwezi ruhusiwa kuvisema hapa wala sikuruhusiwa kuvisema hapa, ila baada ya muda mchache kila kitu kitakuwa sawa na watu watajua kwa nini tumekifanya hiki kitu. Ila kikubwa zaidi ni kusema mtupokee tu vizuri, na walisemaga bati ya mwipwa sio ya mjomba. Umeshaona? Kama wale wamefanya hivyo wakafanya mambo ambayo labda yanaonesha labda ikashusha thamani ya lebo, akaona sisi ndo tunakuja. Kwa hiyo tunajua kwa nini tunakuja. Wale ni wale na sisi ni AMPM label. Yeah.
Maswali yakawa yanaendelea. Profesa Mairo, tumezoea kila taasisi ikija kwenye industry ya muziki ni must neno music liwepo, kwa mfano AMPM Music, lakini nyinyi mmekuja na AMPM label, tukiwa na maana kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo vitakuja behind tofauti na music, kwa sababu tumezoea ingekaa AMPM Music, lakini imekuja label. Kwa hiyo inaonekana kuna kuwa na category zingine ambazo ziko ndani au vipi?
Napenda kwa sababu umeniuliza na moja kwa moja ukanijibu.
Na ndo tungeomba na ututajie tofauti na mziki vitu gani vingine ambavyo vitapatikana kwenye lebo ya AMPM.
Yeah. Nilisema hivi, kuna vitu ambavyo mimi naruhusiwa kusema. Unaona? Kuna vitu ambavyo naruhusiwa kusema, lakini kuna vingine ambavyo siwezi nikavisema kihivyo. Na ukiangalia Professor Mairo pamoja na uongozi wangu ni watu ambao tunatumika sana kwa matendo, hatutumiki sana kwa kuongea, tunatumika sana kwa matendo. Nafikiria katika matendo yetu watu wataelewa nini tunachokifanya. Lakini kwa nini inaitwa AMPM label? Ni kwa sababu humu mlebo kuna vitu vingi sana ambavyo vimo humu ndani. Unaona, kuna Hii sisi unaotuona hapa ni watu ambao tunahusika na masuala ya music, lakini katika ile lebo mimi ndo nasimamia yale yote ambayo labda kutakuwa hiki, kutakuwa hiki, kutakuwa hiki, mimi ndo mambo kama hayo. Lakini pamoja na yote hapo mbele mtavijua pole pole.
Maswali yakaendelea na watangazaji wakahitaji kujua idea ya kuja na lebo imetoka kwako Professor Mairo au ni idea ambayo imetoka kwa watu ambao umewataja hapo mwanzo ambao wako nyuma yako. Na swali lingine, kwa nini tunajua kabisa mjini Uvira kwenye industry kuna uhaba wa wasanii wa kike na AMPM label kama lebo mpya kwenye industry, ingekuwa ni vizuri sana mkaanza kumsaini msanii wa kike wa jinsia ya kike, I mean. Inakuwaje tena kwanza na msanii wa kiume wakati wewe pia ni msanii wa kiume ambaye ndo CEO wa lebo?
Ni vizuri hilo wazo la kutengeneza lebo limetoka kwetu. Nikisema kwetu namaanisha kwa sisi watu wanne. Limetoka kwa, unajua sisi tunakuwaga na mambo yetu ambayo tunaitanaga bango bango. Maana tunaweza kaa tu tunafikiria tunasema bwana hichi kitu tukifanya hivi kitaenda. Kuna watu ambao wanafanya hivi wanafanya hivi, mbona wanaibisha jina la lebo hivi? Bwana tuoneshe sasa lebo ni nini. Unaona? Kwa tukawa tunaongea tu tukasema bro, tuanze mambo. Kwa hiyo nikisema kimeanza, watu ambao wameleta hiyo wazo ni sisi wote wanne kwa pamoja, tulikuwa sehemu tukafikiria, lakini pia kiongozi ambaye ni Ayabu Lambo akaikalia chini, kwa sababu sio vitu eti tumevianza leo tu na leo leo ndo tukaja kuwaonesha hivi. Hapana, ni vitu ambavyo tumevifikiria muda mrefu sana. Baada ya kufikiria muda mrefu tukajua tutapita hapa, tutaenda hapa, tutapita hapa. Kwa hiyo hapa sasa ndo tunaweza tukajionesha sasa. Kwa baada ya kuona kama tunaweza tukajionesha ndo tunakuja sasa kujionesha na kuwaonesha kama sisi ni akina nani. Kwa hili wazo limetoka kwa watu wanne ambao hao nimewatajia hapo. Na sijui kama unaelewa, limetoka kwa watu wanne ambao nimekutajia au watatu ambao nimekutajia hapo, ambao ni wakubwa, uongozi pamoja na mimi Professor Mairo. Ya mambo kama na kuhusu kuanza na mwanamke, ya mimi nafikiria hata tukiangalia kwa utamaduni tu vizuri, hata tukiangalia kwa utamaduni vizuri, mtu akija hapa akitukuta hapa kunaanzia hata mkono wake ataanzia kwa sisi wanaume. Unaona bana, inakuaje vitu kama hivyo. Lakini wale tunawaheshimu sana ni wamama zetu na tunajua umuhimu wao. Lakini pia kila kitu kina wakati wake. Na kingine kitu sijui naweza nikasema mazoea labda. Mazoea nayo kiivo, lakini kifupi ni kwamba kila kitu kina wakati wake. Muda utafika. Hii sio kwa ajili yangu, sio kwa ajili ya Baba J, sio kwa ajili ya mkubwa hapa wala gisi nilivyokutajia, ila ni kwa ajili yetu sote, kwa sababu muda si mrefu mtaona wengine, mtaona wengine, mtaona wengine na mtaona vingine. Yep. Hivyo.
So mbaya, lebo ni taasisi ambayo inatakiwa ijulikane kiserikali. Vipi kwa upande wenu AMPM label kiserikali inatambulika au ndo zile za magumashi? Na mkataba wa msanii wenu mpya ambaye ni Baba J ukoje na ni mkataba wa miaka mingapi? Na utaratibu ni must vitu hivyo vingefanyika mbele yetu hapa kama waandishi wa habari. Na kubwa zaidi ni msanii ambaye tunamuona, hatujawahi kumsikia, hatuna hata experience juu yake yeye ni anaimba aina gani ya muziki msanii huyu mpya ambaye ni Baba J toka AMPM label.
Bro. Haya. Hapo mimi nitajibu mawili. Hayo mengine namwachia mkubwa hapa atanisaidia kidogo. Sio kama anashindwa kuyajibu, lakini nataka naye azungumze kivile. Unaona? Cha kwanza ni kusema kama Mwamba hapa anaimba R&B. Anafanya R&B tena anaandika. Anaandika. Si mnajua mimi ni professor. Kwa mpaka niseme huyu anaandika, manake anaandika kweli, manake alipita kabisa, nikamsoma, nikatumia uprofesa wangu, nikaona kweli huyu anafaa kuwa hapo. Kwa hiyo anafanya R&B. Cha pili uliuliza utofauti wa sisi na hizo labels zilizokutaniwa. Utofauti ni hivyo hivyo gisi ulivyosema, utofauti ni AMPM label na hizo zingine. Kwa hiyo ndo utofauti tu hapo. Kwa hapo kuna AMPM label na kuna hizo zingine. Huo tu ndo tofauti ambao uko hapo. Sijui unaelewa?
Kuna utofauti hapo, nafikiria hivyo. Lakini pia hizo zingine mkubwa hapa nitaomba ayamalizie.
Sawa bwana Ramakeli, uliuliza juu ya contrat. Bon, ilikuwa prévu leo leo asigné officiellement mbele ya presse, mais kalitoka problème kamoya impression par rapport à courant, tukona tutakuwa aussi na émission ku Mwana Weka ya TV, itakuwa ni exclusive kule ku Mwana Weka. Ni artiste déjà ashakuwa na kazi, tuko na déjà tushafanya video yote iko déjà iko prêt, ingali tu mu privé. Mais j'espère na samedi ya hii semaine tutalancer kazi yake officiellement. Mais contrat kabisa kesho ingekuwa prévu ya signer contrat leo, mais itakuwa ni kesho. Contrat yake ni ya 2 ans. Mais iko tunaweza renouveler kama vile tusirenouveler. Kuhusu kiserikali, unajua ni lebo, kila kitu lazima ufuate misingi gisi ya nchi nayo inasema. Hii kitu watu walikia kukiua, lakini akikuanza leo. Donc tunakia kufanya kitu, tunakia sasa kuweka kitu hadharani, lakini zile zote procedure zote zishakuwa na tushazimaliza.
Mpaka kama lebo AMPM label mnafikia kumsaini msanii, ni vigezo vipi ambavyo mnakuwa mnaviangalia kwa msanii huyo mpaka awe na vigezo vya kusainiwa na lebo hii?
Kwanza kabisa tunaangalia msanii ana akili gani, kichwani mwake mna vitu gani. Nikisema hivyo namaanisha anaishi je na watu kivile. Kwa hapo namaanisha heshima. Tunahitaji tuone msanii wetu ana heshima. So kwa sababu amekuja leo alafu kesho unaanza muona vitu vingine ambavyo havina vitu kama hivyo. Kwa hivyo vyote tayari lakini kabla mpaka tumkubalie kabisa kumsaini hapa kwenye hii lebo, tulimsoma kabisa, tulikaa muda mrefu kama nilivyosema, tumeshakaa muda mrefu kabisa tunamsoma, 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 sema ya huyu yuko fresh. Ako tunahitaji heshima, ustaarabu, vitu kama hivyo. Lakini sio hivyo tu, tunaangalia pia ufanisi wake wa kazi na bidii. Ufanisi wa kazi na bidii, kwa sababu hizi kazi zetu zinaomba bidii na maujanja ujanja fulani fulani hivi. Kwa hivyo vyote vitu tulivisoma kwake tukaona anavyo, lakini japo hawezi kuwa anaeneza vyote, lakini naona yuko vizuri.
Mpaka sasa hivi kunakuwa na malalamiko kwenye tasnia wakidai kwamba mziki haulipi. Vipi kwa msanii huyu mpya ambaye ni Baba J? Kuna kazi ambayo mmeiandaa special ambayo iko tofauti na mziki itakayomfanya apate kipato ya kuendesha maisha yake, au nyinyi lebo mnasimamia kila kitu chake juu ya maisha yake?
Unajua kusaini msanii ni brendi, na mtu lazima ukitaka kumbrendi aonekane. Hawezi tu kabakilia mu muziki. Tunajua bien kama muziki ya kwetu haianza kulipa kivile. Mais tuko na procedure za mingi za kusema ili msanii wetu akae sawa. Ile mazingira kumjengea, unasema ndio nakutana na msanii unasema wi. Tungali tunawekeza yako mpaka leo leo MP label yaanze pata profit kwa artiste. Ngali tuna mubrandi na kubrandi mtu ni kuwekeza. Tungali investir franga kuye et après kule mbele tutawe wenye biko, lakini haiko tu muziki tu ndio tamuweka, atakuwa na zingine activities zenye zinatuma nakaa kwenye usawa. Sio yule msanii anafanya tu videoni lakini mkatie ni omba omba, unamuona iko bizarre, no. Tutaangalia kisi ya kumbrandi na ile procedure yote hiyo.
Hivi kwa sasa ikitokea tunataka kujielekeza kwenye ofisi za AMPM label, tunaweza tukajielekeza wapi? Kwa sababu isiwe ni lebo za magumashi, lebo za mfukoni. Yenye ofisi yenu, makazi, makao makuu ni wapi? Headquarter wengine wanasema.
Yeah. Unajua hiyo swali ambayo umeuliza hapo ndio ilikuwa swali la kwanza sisi kuanza kujiuliza kabla ya kuanza hivi. Manake hiyo ndio ilikuwa swali ya kwanza kabisa sisi kuanza kujiuliza, bwana, tukifanya hiki kitu makao yake itakuwa wapi? Na baada ya kupata jibu, na ndio maana tukafanya hivi. Ni kwamba makao yake yapo tayari, yapo kabisa, tena yapo kabisa, yako vizuri, yanaenea. Ila lakini kama nilivyowaambia hapo mwanzo, Mairo au AMPM label hatuko ongeaji sana kivile. Natamani tungekuwa labda tuko sehemu pembeni na pale penyewe, ningeonyesha ndo ile pale, ili mradi muione tu. Lakini kwa kuwa tuko kidogo mbali nayo, mtaiona kwa matendo, mtaiona tu ndo hii. Kwa baada ya kuiona ndo nitaonesha hapa nilitaka sema ise. Hapa ni sehemu fulani, hapa inaishi sehemu fulani, na mnaiona ndo hii.
Nadhani tulisema tuna presenter aussi artiste wa mupya. Tusha presenter lebo ni artiste wa mupya, ningependa aussi presse Mumukamate na mikono mbili kisa kisi muko na soutenir wengine ba artiste. Ni artiste wa mupya mu carrière, bila soutien yenu mimi sidhani kama anaweza kafanya kitu. Osi tulitaka tunamuleta kwenu na mkamate na mikono mbili sasa kisi muko kamata wengine ba artiste walikia zamani. Ye ni Baba J, le reste mnaweza anaweza akajipresenter watu wamuelewe ndani zaidi kwanza, et puis ma question zirevenir kwa ba journaliste. J, unaweza.
Ya, amjambo.
Jambo bro.
Ya, kwa majina naitwa Baba J. So mimi ni mwanamuziki kama gisi washawatambulisha hapa. Mimi ni msanii ambaye nilikutaniwa na imba, naona, lakini pia niko signé under management ya AMPM label. Ya, nadhani
Baba J, kitu cha kwanza tutaka tujue wewe ni mzaliwa wa wapi na kitu gani kilichokushawishi, kilichokuvutia mpaka ukakubali kusaini under AMPM label?
Ya mbo, mimi ni mzaliwa wa hapa hapa pa Uvira, lakini makazi yangu yani nilikuwa naishi Burundi. Ya mbo, na kingine chenye unaniuliza kwa chenye kilinishawishi, ya unajua kawaida mwanamuziki kwa kusema ukwe signé under label, kwanza wanakusoma, alafu pia na wewe unajua nikiwa signé under label nakuwa niko na profit fulani yenye naenda kufaidika zaidi. Ya kwa hiyo nilichunguza, niliona kama lebo haijaanza eti kuja kumteketeza msanii, yaani walinichukua kwa kuniamini kwanza, alafu pia naamini chenye niliona na maandalizi makubwa yenye yako kati ya AMPM label, ndio kwa maana nimepata uaminifu fulani wa kusema naweza nikatumika na AMPM label.
Baba J, naomba unijibu short and clear. Unamfahamu msanii ambaye anaitwa Ali Melody?
Ali Melody? Hapana.
Bila shaka utakuwa umeshakutana na tetesi ya kwamba Uvira hakuna lebo, lebo hazifanyi kazi inavyotakiwa, wasanii ambao wapo under label wanakuwa wananyonywa na wengine mpaka kuzimwa mazima. Kwa upande wako wewe ulipata nafasi ya kuchunguza hii AMPM label ambayo ulienda kuwa sign?
Bo uchunguzi nimeufanya kwanza, lebo ndio inaanza. Yeah. Na kawaida mimi nishawambia nilikutania niko msanii, nilikutania naimba. Unaona? Sasa kwa kunichukua ili nifanye kazi na AMPM label, nilifanya uchunguzi na nikaona kama pengine nikiingia kufanya kazi nao nitafaidika kitu fulani. Kwanza Professor Mairo ni msanii ambaye anafahamika hapa hapa Uvira, na kiupande wangu kwanza nashukuru na nafurahi sana kwa kufanya kazi na Mairo. Maana msanii ni connection kwanza. Alafu pia baada ya connection pana mambo mengine ambayo labda anafahamu mimi sifahamu, na yenyewe mimi nafahamu yeye afahamu, unaona? So kwa hiyo nilifanya uchunguzi na nikaona kikubwa kwanza ni kuteka mashabiki na kuanza mziki wa Uvira, yani wanifahamu mimi ni nani. Maana nilikuwa najisaidia mimi mwenyewe, nilikuwa nafanya nikipata 50 na tupa kwenye mziki, yani kama vile ilikuwa inanisumbua hivyo, lakini kupitia AMPM label niliona pana nguvu fulani yenye ndapata hapo.
Turudi nyuma kidogo juu ya jina lako la Baba J. Why umeamua kujiita Baba J? Hivi una mtoto ambaye anaitwa J? Anyway, na swali lingine tulitaka kujua ni kitu gani ambacho unakuja kuchangia ukiangalia uwezo wako wewe, kitu gani ambacho unakuja kuchangia kwenye industry ya muziki wa Uvira?
Kwanza Baba J sio eti kama niko na mtoto jina yake J. Yaani Baba J ni jina la bendi la msanii. Yaani mimi kujiita Baba J, kwanza baba ni mwanaume. Mwanaume yeyote yule anaweza kawa baba. Na mtu akiitwa baba, yani ni heshima kwanza. Unaona? Maana wababa wengi tunawafahamu kama wanamiliki mafamilia, wanamiliki hivyo, ushaona. Alafu J ni jina linamaanisha ushindi. Linamaanisha ushindi mkihindi, yani ni lugha ya Kihindi ya zamani, yani lugha yenye Wahindi yani walikuwa wanatumia hapo zamani, Sanskrit. Unaona? Ya, kwa hiyo J inamaanisha mshindi. Ya.
Okay. Baba J, mimi mpaka hapa ni oh yeah?
Na sijamaliza kidogo. Kuna swali lingine ameuliza kuhusu kubadilisha na Labda nakuja kubadilisha nini katika game.
Muziki. Ah yeah.
So mimi nadhani kiupande wangu kwanza najiamini na ndio maana niko mshindi kama jina langu. So mimi nadhani hapa mbele mtakuja kujua mambo mengi zaidi, pengine labda hamjafahamu na hamjasikia kazi zangu, lakini mimi naamini kwa kazi zangu naamini tutabadilisha industry.
Ukiambiwa watangazaji sio watu wazuri, basi kubaliana na mtu aliyekuambia. Mara papo akamshtukia Baba J baada ya kuchukua kofia yake kuigeuza kwa nyuma, ambako kulikuwepo na nembo ya lebo yake mpya na t-shirt ambayo ina nembo ya AMPM, akaivalia koti kwa juu kama anaificha, kama hataki kuitangaza lebo yake mpya. Basi ikaonekana kwamba Baba J hana mapenzi na lebo yake mpya. Baba J ni kama amelazimishwa kusainiwa ndani ya lebo hii, au muda wake itakuwa ni mfupi sana ndani ya lebo hii, kwa sababu kwa Profesa Mairo ameitangaza bila kinyongo chochote. Kigugumizi kiliibuka hapo kwa Baba J kujibu swali hilo, kwa nini unaonesha kutokuwa na mapenzi na lebo yako mpya ya AMPM lebo, kwa sababu umeficha mpaka na nembo yake. Kigugumizi kiliandama hapa.
Hilo swali.
Bon, hiyo avant que Baba J a répondre, ilikuwa prévu akie kwanza iko vile nyuma.
So sio
Et puis ça anakuwa présenter, anarudisha mbele. Na ndio kitu kinatakiwa kufanya sasa hivi.
Defense.
Anarudisha sasa.
Ila atajibu.
ya
Atajibu, lakini hiyo ndio ilikuwa protocol ilikuwa inaenda. Akishatambulishwa anaweka kila kitu wazi.
Sema mmetutangulia.
Na hii itoke sasa.
Ni vitu ambavyo tulikuwa
Tumetutangulia.
Ngoja kwanza yeye ana jibu lake, mwache kwanza yeye ajibu tumsikie.
tunapangilia kuvifanya.
labda ni jibu kidogo.
Vua sasa hii. Vua kama tulivyopanga sasa.
Bana we baba we una roho mbaya.
Labda ningejibu.
Kamera hapa.
Kama tulivyopanga sasa.
Ana roho mbaya huyu jamaa.
Ilikuwa ni kusahau maswali mengi.
Ya, ningejibu. Kwanza kwa kuweka kofia nyuma, nilitaka kwanza hizi kamera ambazo mnaweka mbele yetu mnione vizuri. Maana mimi ni msanii mpya ambaye niko signé under management ya MPM label.
Mimi nafikiria ndio haya ambayo tayari amejibu.
Yeah, sasa mimi nadhani kwa kufanya hivi pengine hawangeniona vizuri.
Maanake tayari tulitaka kwanza wamuone. Yaani hivyo bwana, ni hivyo.
Yeah.
Ni hivyo.
Na logo tayari iko kifuani, sio kwamba nimeificha.
Ameshamaliza hayo mambo.
Na kwa mapenzi zaidi mimi nadhani
Iko tena nyuma.
inakubali, iko nyuma, inaonekana.
Yeah.
Ya, mimi nadhani ni hivyo.
Ah bwana, mambo gani?
Davua kwa maana.
Maanake ndo nataka kuhakikisha wewe ni mzee wa kuwatoa ni.
Baba J, naomba utuambie ni maamuzi gani ambayo unaweza kayachukua, kwa mfano ikitokea kati yako wewe na Profesa Mairo, kwa sababu ni kitu ambacho tumekishuhudia hapa, ule ushindani wa kikazi. Unaweza ukaja na spidi za haraka, ukawa na spidi kubwa sana, lakini ukaonekana kumzidi mafanikio hata Profesa Mairo ambaye ni CEO wako. Anaweza akaleta zile figisu figisu za kukuzima. Kwa upande wako wewe ni maamuzi gani ambayo unaweza ukayachukua?
Mimi sidhani kama hiyo naweza nikaisema iko sana, maana mimi mwenyewe nimekuja kufanya kazi. Yeah. Na cha kwanza media kwanza naomba zinipokee vizuri. Yeah, na hakuna msanii bila lebo, bila media. Hakuna msanii bila media, bila maradio, ma TV, hakuna. Na nadhani kama gisi unasema Mairo akija na kasi zaidi hadi mimi nisisikiki kama gisi walisema hao wengine. Mimi nadhani kwanza hiyo sidhani, kwa maana lebo yenyewe ilijipanga kwa promotion. Yeah. Mimi nadhani hicho ni kitu kikubwa, na akija na kasi kwanza itanisaidia hata na mimi kwanza kwa kuinuka zaidi.
Baba J, tunaomba utujibu ndio au hapana. Hivi akitokea mtu msanii akawa na bifu na Profesa Mairo au adui wa Profesa Mairo, je, ni adui yako pia?
Kwa muda mfupi wenye tushafahamiana, Mairo nishamuelewa kama ana labda hiyo ni mitandao, hana uadui na mtu. Akiwa na uadui na mtu sidhani kama anaweza kuwa adui wangu.
Yeah.
Hapana. Yeah.
Hivyo ni hivyo.
Sawa, sawa, unajua nadhani ndio kwa question ya mwisho.
J'ai du mal à imaginer.
Sikia nikusaidie.
Ni swali la Baba J.
La Baba J ili Mairo.
Kuna tofauti na Mairo, kuna tofauti ya Mairo na lebo. Akiwa adui wa lebo hapo anaweza kuwa adui wa sisi wote. Lakini kwa sababu tu sijui mmekutana wapi, mmepigana mangumi huko nini, inabidi tuulizane bro, inakuwaje hapa? Hapa inakuwa mmekosea mwenzako bwana. Mambo kama hayo.
Kitu kenye tutaweka au clair, kila mtu yuko mulebo, mais kila mtu yuko na contrat yake.
J mzee.
Ya kila mtu unajua nini?
Ya mimi nadhani nishaijibu.
Kila mtu iko
Hujajibu.
Mimi nadhani nishaijibu adui.
kila mtu mu lebo iko na contrat yake. Mairo iko na contrat yake tofauti na Baba J.
Lakini ndo CEO wa Baba J.
Hatukatai, lakini contrat ziko tofauti. Nadhani alitanguliza kusema paka tuke mmelewa. Nyuma ya hiki kitu kuna watu. Nadhani umeshaelewa hicho kitu. Nyuma hicho kitu kuna watu. Na wale watu ndio wanasababisha hicho kitu.
Ya mimi nishajibu. Nishajibu.
Hiyo
Adui wa Mairo sio adui wangu.
Ne. Profesa Mairo, katika hali ya kumalizana na press hii, tuambie, kwa sababu sasa hivi mjini tunaona hamna mawasiliano mazuri sana na media zote za Uvira, I mean station radio. Vipi, una mpango kuja na media yako au ilikuwa ni nini ilisababisha kuwa na mahusiano hafifu na radio za nyumbani?
Majibu ni kwamba hapo kuna kuwaga kitu ambacho bana huko sehemu bana kesho ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Mimi niko zangu Bujumbura. Sasa itakuwaje sasa? Au sipo tu, sipo Kongo, niko tu sehemu nyingine. Itakuwaje nitaruka? Unaona vitu kama hivyo, lakini hamjaiona kweli?
media tu watu wamefanya. Media tu watu, unajua kitu gani? Unajua ni nini?
Ni kweli hamjaiona ya rumba?
Kitu kenye press mnatakiwa muelewe. Mairo hapa siku zinaisha alipata tatizo na channel yake ya YouTube. Na alionyesha mbele alikuwa anatumika bila lebo. Sasa hivi anatumika kwenye lebo. Japokuwa ni CEO, lakini kuna hiki kinaenda hivi, kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii. Alikuwa anatumika kishikaji. Sasa hivi lebo ina hiki kinaenda hiki, hiki kinaenda hiki, kinaenda hiki.
Nilikuwa kibango bango.
Watanyoka, tunadhani yuko poa. Sawa, mie nadhani kwa kumalizia niseme kwanza merci sana ku presse zote zenye muliparvenir kufika siku ya leo.
Watasema ni madawa.
Ile inaonyesha soutien total sana kwa venye tuko tunafanya, na tunaweza penda sana muendelee kufanya hicho kitu na usi kutangaza vitu tuko tunafanya, na usini msanii pia ambaye tumemleta. Mais j'espère avant tunachia ngoma yake samedi. Sasa tutapita kila media yote tena na chele ngoma, il faut que na mwe mutu soutenir. Wanasemaga mimi wa Mubembe, wambe wanawaka na dasha, mama wanasemaka mtoto wa kuku kwa kina yala kama mama yake yuko kuchungu. Sasa ni mwendo wa mama yetu. Bila mwe nadhani si hakuna kwenye tutaenda. Mais merci sana kwa journée ya leo, tunashukuru.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa, mpenzi mtazamaji wa MWK TV. Utaratibu ni ule ule, hakikisha una subscribe, una like, then una share, kwenye ku drop comment. Tuambie tu unatufuatilia ukiwa nchi gani. Alamsiki.